Timu ya benki ya I&M ni mabingwa wa mwaka huu wa soka kwenye mashindano baina ya benki za humu nchini baada ya kuifunga Equity magoli 3-0 kwenye mechi ya fainali iliyochezwa katika uwanja wa Absa hapa jijini Nairobi.
Bill Oporia aliweka timu ya I&M kifua mbele katika dakika ya 11 baada ya kudhibiti mechi hiyo kuanzia mwanzo. I&M ilifunga bao la pili katika dakika ya 20 kupitia kwa Eric Otieno, kisha Bernard Kubasu akafunga bao la tatu katika dakika 34. Katika kipindi cha pili, Equity ilipoteza mchezaji mmoja aliyeonyeshwa kadi nyekundu baada ya kucheza rafu katika eneo la langoni. Equity hata hivyo haikumaliza mashindano hayo mkono mtupu baada ya kushinda taji za mpira wa wavu na snuka.
It has been tough considering that we have been playing back-to-back matches, so fatigues come in.
It was a bit of a challenge to encourage the boys and convince them that we can still play and win. And I think we took time to get into the game, but eventually we emerged victors. After conceding, we still came back to equalize and win the game.
Mashindano hayo baina ya benki za humu nchini yaliyoshirikisha jumla ya timu 10 yalimalizika leo katika uwanja wa Absa mtaani Ruaraka.